Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Tunaendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila jambo, na pia tunaendelea kumshukuru na kumpa pole Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Tuko na Mheshimiwa kiongozi wetu wa hapa site Mheshimiwa Jenista Mhagama. Kila baada ya saa moja tunapata maelekezo ya Mheshimiwa Rais namna ya kuongeza uweledi wa kazi hapa. Hata usiku jana wakati tunasimamia kazi, vikao vinaendelea, Mheshimiwa Rais muda wote alikuwa anatupigia kuhakikisha yale maelekezo yake ambayo ametuelekeza yanafanyika na ndani ya muda. Na maelekezo ya Mheshimiwa Rais ni kuhakikisha baada ya kukamilisha barabara hii, mawasiliano ya kutoka Singida kwenda Babati na maeneo mengine ya nchi, ni kusafisha mji wa Katesh. Kwa hiyo hapa mnapoona mitambo, jana tukisimamiwa na Mheshimiwa Jenista Mhagama, tumeunganisha nguvu za TARURA na TANROADS kuhakikisha leo kufika usiku mji wa Katesh, maeneo ya Road Reserve, barabara hii kubwa, mitaa ambapo kuna shughuli za uzalishaji za wananchi, kwa mfano hapo nyuma yetu kuna soko na mitaa ambayo wananchi wanaitumia katika kujipatia riziki. Maeneo ya maelekezo ya Mheshimiwa Rais ni kuhakikisha leo kufika usiku shughuli zinaanza kuendelea kama kawaida. Kwa hiyo hilo ndio jukumu kubwa ambalo tunalo siku ya leo, ni kuhakikisha, na kama mnavyoona maduka yameanza kufunguliwa, na hapa tumetoka kupokea maelekezo kwa kiongozi wetu Mheshimiwa Jenista Mhagama ni kwamba kadiri huduma zinaporudi hata upande wa soko wananchi wanaenda kuhemea vyakula na nini. Kwa hiyo mission ya leo ni kusafisha mji.
Lakini kutokana na matope haya, kuna sehemu ambayo kuna changamoto ya greda hizi kutopitika kwa sababu ya tope zito.
Hizo changamoto zipo, lakini tunao mainjinia kutoka TANROADS wa kutosha, tunao mainjinia kutoka TARURA, kutoka vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Mmeona tumeongezewa manpower ya wapiganaji kutoka JKT, TANAPA, na nitumie nafasi hii kuwapongeza sana vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Kama mnavyoona kuna kazi zinafanywa na mitambo, lakini kuna kazi zinafanywa na wapiganaji wetu vijana wa JKT pamoja na TANAPA. Yote hayo tunaratibu kwa pamoja. Kuna mahali ambapo mitambo inakusanya, alafu kazi ambapo sehemu mitambo haifiki wanafika vijana kwa ajili ya kuendelea kusafisha mji. Na mimi niwashukuru waandishi wa habari kwa ushirikiano ambao mmeendelea kutoa kwa serikali. Tuendelee kuwa pamoja kama Watanzania na kuwa sehemu ya faraja ya ndugu zetu wa hapa Hanang.
Nikushukuru sana Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi. Lakini pia mtazamaji wa TBC unayetufuatilia kwa sasa katika mji huu wa Katesh, tunaye pia Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu anayeshughulika na masuala ya maafa, Mheshimiwa Jenista Joachim Mhagama. Mheshimiwa, pole na hongera kwa kazi kubwa sana unayoifanya.
Asante sana, tunashukuru.
Hali ipoje kwa sasa na wapi ambako kuna changamoto na maelekezo ya Mheshimiwa Rais?
Tunashukuru. Kwanza tumshukuru Mheshimiwa Rais. Alikwisha kutoa maelekezo yale ya kimsingi na maelekezo tuliyoyapokea serikalini na sisi kama kamati ya maafa ya taifa ilikuwa ni kuhakikisha tunazingatia maeneo yafuatayo. Eneo la kwanza lilikuwa ni kukabili maafa yenyewe yalipotokea, na swala la kukabili ilikuwa ni lazima tufanye kazi kubwa ya uokoaji. Kwa hiyo tunashukuru tumefanya kazi ya uokoaji kwa kiasi kikubwa sana. Mmeona majeruhi wote wako katika vituo vyetu vya afya, zahanati na hospitali zetu. Kwa hiyo ile ilikuwa ni hatua ya kukabiliana na maafa. Na tunamshukuru Rais, maelekezo yake ilikuwa ni huduma za tiba bure. Kwa hiyo taratibu za tiba hata kama ni tiba za kibingwa zitagharamiwa na serikali. Lakini wakati wa kukabili pia ilikuwa ni kuhakikisha tunafanya utafutaji wa miili. Kwa hiyo kazi hiyo pia imefanyika vizuri na vikosi vyetu vya ulinzi na usalama vinaendelea na kazi ya utafutaji. Tumesema tutatafuta kila mahali mpaka tujiridhishe kwamba hatujaona kitu. Na eneo hilo la kukabili pia ilikuwa ni kuhakikisha kwamba wale ambao wameokolewa wanatayarishiwa maeneo ya kuishi, watapatiwa huduma za chakula, maji na vitu vya namna hiyo. Lakini sasa tuko katika hatua ya pili, urejeshaji wa hali. Sasa urejeshaji wa hali ndio hii, lazima tufungue miundombinu, tuhakikishe shughuli za wananchi zinaendelea kama ilivyo kawaida, maeneo ya biashara Tuweze kuyafungua yaendelee, na wadau wakubwa ni wenzetu wa Wizara ya TAMISEMI, lakini na Wizara ya Ujenzi. Na kama mnavyotuona usiku kucha tuko hapa, toka asubuhi tuko hapa, tunakagua, tunaangalia maeneo ya vipaumbele, tunashawishi tuanze huku, twende huku. Kwa hiyo tunaendelea kutekeleza maagizo ya Mheshimiwa Rais kama yalivyotolewa kwetu.
Na Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Waziri, kutokana na jitihada za uokozi ambazo zinaendelea usiku kucha mpaka hadi sasa tunapozungumza, Watanzania wanafuatilia, kuna miili imeongezeka, nini kinachofanyika kwa sasa?
Sasa tunaelekea kwenye kikao cha ripoti ya asubuhi. Nadhani baada ya ripoti ya asubuhi sasa tutatoa tena taarifa. Majeruhi ambao wamekwisha kuruhusiwa ni wangapi na kama kuna miili ambayo imekwisha kupatikana. Kwa hiyo tuna utaratibu wa kuwa na CP asubuhi na jioni. Kwa hiyo hapa tumeshamaliza ukaguzi wa asubuhi, tunakwenda kwenye kikao na tutawahabarisha.
Na kutokana na uharibifu mkubwa wa miundombinu, uhitaji wa huduma za kijamii ni mkubwa sana. Vipi namna ambavyo Watanzania wamejitokeza kuwasaidia misaada mbalimbali?
Kwa kweli tunawashukuru sana Watanzania. Tunaendelea kupokea misaada mingi ya namna mbalimbali: nguo, chakula, dawa, fedha, lakini mabati. Na tumekwisha kutoa akaunti ya maafa ya taifa, na tungeendelea kuwaomba wananchi wote wanaotaka kuchangia fedha taslimu waingize kwenye akaunti moja tu, na tusingependa kila mtu ajianzishie akaunti na matapeli wapate fursa ya kutumia maafa haya kama ni kitega uchumi. Kwa hiyo kwa kweli jambo hilo tunalisimamia kwa karibu. Lakini kadiri tunavyopokea misaada, tumeendelea kuratibu jinsi ya kugawa. Wahanga wetu wengi hawana mavazi, hawana magodoro, hawana nini, kwa hiyo tumeendelea kupokea. Lakini tunaendelea kuhamasisha wale wenye uwezo wa kuchangia kama mabati, saruji. Kwa kweli hivyo vitatusaidia sana kufanya resettlement, kwa sababu kwenye makambi hawezi kuendelea kukaa hapo. Tunatafuta njia sasa ya kuanza kuwaondoa kwenye makambi kadiri tutakavyokuwa tunaongozwa na serikali, lakini kadiri itakavyoonekana inafaa. Kwa hiyo kwa kweli tunawaalika Watanzania wote watusaidie. Serikali imeshafanya kazi kubwa sana. Chakula chote kilichoanza kutumika kimetoka kwenye Wizara ya Kilimo, kwenye hifadhi yetu ya maghala ya chakula, dawa na mambo mengi. Kwa mfano wa gharama hizi zote za mitambo, mafuta na kila kitu ni serikali. Lakini tunashukuru Watanzania wengine pia wametuunga mkono kwa namna moja ama nyingine. Na sasa hivi ili kuhakikisha hatupati magonjwa ya mlipuko, Wizara ya Afya na Ofisi ya Rais TAMISEMI Afya tumejitahidi kutafuta matanki ya maji safi na salama, dawa za kutibu maji. Kwa hiyo kazi hiyo kwa kweli inafanyika kwa kiasi cha kutosha
Mheshimiwa Waziri, tukikamilisha taharuki hii bila shaka imesababisha madhara makubwa pia ya kisaikolojia. Mtu amepoteza ndugu yake, mume wake, mke wake na mtoto wake. Katika wataalamu wa afya wanaokuja, wapo wataalamu wa saikolojia?
kabisa. Tunayo wizara yetu ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Watoto, kikosi maalum kabisa kinachoshughulikia masuala haya ya afya ya akili kimeshawasili kwa kushirikiana na Wizara ya Afya na TAMISEMI, na hiyo tiba imeshaanza kutolewa.
Mheshimiwa Waziri, tukushukuru sana. Pengine baadaye utakapokuwa na taarifa nyingine mpya tutakuja tena ili tuendelee kuhabarisha Watanzania.
Tunawashukuru sana waandishi wa habari, mmekuwa nasi, mmefanya kazi kubwa na tunaomba muendelee kuwahabarisha Watanzania. Cha msingi, Mheshimiwa Rais amefanya kazi kubwa sana, kubwa sana sana sana. Na serikali yote tuko hapa, naona mawaziri wa kisekta, na hapa asubuhi mnatuona tuko na Mheshimiwa Mavunde, tuko na Mheshimiwa Bashungwa, tuko na naibu waziri ya maendeleo ya jamii hapa Mwanaidi, tuko na naibu waziri Ndugange, naibu waziri Molel. Kwa hiyo kwa kweli serikali iko hapa usiku mchana, na vikao vyetu ni vifupi, vinafanya maamuzi, utekelezaji, tunakutana kupima utekelezaji, tumeweka mpango kazi wa muda mfupi, wa muda mrefu na rasilimali tunazozihitaji. Kwa hiyo kwa kweli kazi inakwenda kwa spidi kubwa.
Tunakushukuru sana Mheshimiwa Waziri.
Asante.
Na mtazamaji wa TBC1 ambaye unatufuatilia kwa sasa, ni maelezo hayo.